Anaonyesha banda la video na kubwa zaidi ni Simba na Yanga, ndio tunaona kwenye mabango yake anawacharua kama ambavyo wewe unawacharua.
Mm.
Unazungumziaje kwenye mashindano ya kimataifa?
Na maneno mengine ananipaga yeye.
Kumbe leo katupa kodi. Unazungumziaje mashindano ya kimataifa tukiachia na ligi ya
Bado timu zote zina nafasi, wala zisikate tamaa. Watu wengi wanadhani tunatakiwa tukate tamaa. Muhimu kwa mfano, Simba wanapaswa kushinda mechi zote tatu za hapa, point 9. Kwa hesabu jinsi ilivyokaa kundi lao, anything can happen, wanaweza wakafuzu, lakini muhimu wapate points 9, wapambane, wanao timu ya kuweza kufanikiwa. Kama watapambana, watacheza kwa discipline, wasifanye makosa mengi. Hali kadhalika timu yangu ya Yanga pia ina nafasi, na hata Azam kwenye shirikisho na Singida zote zina nafasi. Kutakuwa na raha sana timu zote nne za Tanzania zikiingia quarter finals, kutakuwa na raha sana, raha sana zote. Yanga na Simba wafuzu kwenye Champions League, wale wengine wafuzu kwenye shirikisho. Nilikuwa naambia wenzangu, naangalia uwezekano wa kwenda kusupport Young Africans Jumamosi na Azam Jumapili pale Zanzibar. Sababu mimi ni mdau wa mpira, huwezi kunitenganisha na mpira, lakini ningetamani pia kuona mechi yetu na Ahly. Hatufanyi makosa wala Ahly sio timu ya kubeza, sio timu the giant wa Afrika. Ukizungumzia mpira ma Afrika kwenye level ya club namba moja ni Ahly, na imedumu kwa miaka mingi. Kumtoa pale Ahly kwamba giant number one, it's not easy. Sisi Yanga tupambane, muhimu wanafungika. Yanga washai kuwafunga Ahly, Simba washai kuwafunga Ahly, wanafungika, sio kwamba wao hawafungiki, wanafungika kabisa. Simba waliwahi kuwafunga Ahly kwenye Cup Winners' Cup mwaka 85 CCM Kirumba. Yanga pia walishinda hapa, nadhani alifunga goli Bahanusi kama sikosei, Cannavaro, lakini tukacheza nao kwao mechi moja ilikuwa bado kidogo tu tuwadhalilishe.
Cannavaro,
Simba wakacheza na wale mara nyingi bado kidogo wadhalilishe, wanafungika. Mimi ninachoamini wanafungika Ahly. Hali kadhalika experience pia wanafungika. Tuna timu bora, usajili wa dirisha dogo, timu zote zimefanya vizuri, wachezaji wameclick haraka. Umemwona yule Depo, namuona kabisa huyu anaenda kuwa namba 9 bora kabisa kwenye ligi, na control, nguvu, skills, yani ni art ya Mayele, yani ni art ya Mayele. Kwa hiyo yule anaweza akatupa kitu, lakini pia pale katikati Yanga wameweka nguzo imara ambazo zinaweza zikasaidia.
Starboy.
Starboy of course, Okello unaona skills nini, footwork yake. Tuna matumaini. Hata Simba huwezi kusema kwamba wachezaji wao bado tu, kwa sababu bahati mbaya sana inawakuta Simba hivi sasa wanapoteza mechi. Unajua ukipoteza mechi hata kumzungumzia mchezaji alicheza vizuri, lakini wana wachezaji wazuri, kupoteza mechi bahati mbaya sana.
Umeishi ndani ya klabu ya Simba, umeishi ndani ya klabu ya Yanga. Simba haijawahi kupoteza mechi tatu mfululizo kwenye hatua ya makundi. Tunafahamu wao ndo magiant kwenye michuano hii ya kimataifa. Pengine kwa jicho lako, kipi kinakosekana ndani ya Simba kwa sasa?
No, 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 no. Kila rekodi huwa zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo hiyo kufungwa mechi tatu mfululizo ni record. Lakini kuna wakati Simba watu wanazungumzia negative, wazungumzie pia iliwahi kushinda mechi tatu mfululizo huko nyuma kwenye group stage. Haiondoi ukweli kwamba watafuzu, wanao nafasi ya kufuzu. Mimi ningeshauri, ningesema wapi mapungufu ya Simba. Sitaki kuingia kwenye siasa. Mimi niko kwenye siasa, kwenye mpira sitaki niweke siasa. Wao wana Simba wanajua wapi walipokwama. Yaani Simba wenyewe eh?
Unataja uongozi Haji. Uongozi unatajwa sana.
Sasa mimi sitaki, mimi viongozi wale wa Simba niki declare interest, wengine ni marafiki zangu. Sasa siwezi kuambia marafiki zangu mimi Wale ndio wanaosababisha matatizo ya Simba.
Mtaani watu wanazungumza kwamba Haji alikuwa anajua kodi za Simba ndani na nje ya uwanja. Pengine hivi sasa akakuomba walau uwe mshauri ndani ya Simba, uko tayari kwa hilo?
Hapana, hapana. Sisi nimeachana na mpira. Sasa hivi nashughulikia shida za watu wa Kariakoo, changamoto za watu wa Kariakoo. Kila jambo lina wakati wake.
Lakini hata Simba sipo Kariakoo kwenye kata yako.
Na ndio maana leo, hata leo nimepita pale kulikuwa na challenge ya nini, shimo lile limepasua barabara ya Msimbazi, nimetoa maelekezo lizibwe, na kwa hiyo bado Simba kweli kwenye kata yangu ya Kariakoo, lakini mimi ni mwana Yanga tena kwa kadi, na huwa natoa toa hizi, lakini huwa mnielewi.
Mambo kwa ushahidi.
Yaani mimi ni mwana Yanga wala hahitaji mambo mengi.
Kupepesa macho.
Tutoa kadi ya mabenki hapa, baadaye watu waogope, wanaona jamaa kumbe kiboko.
Hii hapa.
Hii ya nini?
Hii sio ya kwako.
Hiyo nilimwekea
Ya mzee.
Hii ya mzee,
mzee.
Ya mzee.
hii ya mzee.
Hii ya nani?
Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako. Hii hapa ya kwako.
Maana kadi zangu na Chama cha Mapinduzi usisahau kuiweka.
Daima mbele nyuma mwiko.
Hii daima mbele nyuma mwiko.
Kwa hiyo mimi nina kadi ya Chama cha Mapinduzi, lakini nina kadi pia ya Young Africans.
Hebu igeuze ya Yanga ionekane vizuri.
Ni muhimu sana.
Hii hapa.
Geuza.
Bwana, imeandikwa ehe.
Young African Sports Club, kadi ya mwanachama.
Ehe. Sawa sawa.
Kadi, mimi ni mwanachama ninayelipia kadi na ni mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote, Yanga ikiwa inacheza navunja shughuli zangu. Yaani Yanga ndo Simba wakati mwingine anaweza kucheza lakini nikawa na majukumu mengine, nikaambiwa tu umeshinda, umedraw, umefanya hiki, lakini mechi ya Yanga huwezi kunitoa chini ya TV. Sendi sana mipirani.
Unafuatilia mpira na tume.